Namna ambavyo nafasi hii umeipata kujiunga na Mafia Boxing Promotion kwako wewe, lakini katika kuendeleza kipaji chako unaizungumziaje?
Kwanza nafurahi sana kujiunga na promotion kubwa Tanzania, Mafia Boxing. Pia inanipush kuelekea malengo yangu ambayo nilijiwekea au future yangu, kwa sababu niko na watu ambao wanajua mikakati ya boxing na boxer ili afike eneo ambalo litakuwa zuri, wanajua tupite wapi tufike wapi ili mradi mambo yaende. Kwa hiyo nimefurahi na najivunia kusema kweli.
Kuna wale ambao labda wanaweza kusema kwamba Amiri umetokea katika familia ya masumbwi, inaweza ikawa kwamba Mafia wamekupendelea. Unaweza kuambia nini katika hili?
Hapana, hajanipendelea kwa sababu nimetoka kwenye familia ya masumbwi. Uwezo wangu binafsi, jitihada za mazoezi na wameona wanaweza kufanya kazi na mimi, ndio maana wamenichukua. Kwa hiyo hamna upendeleo. Wangekuwa upendeleo wangekuwa wanaenda kumchukua hata Mzee Rashidi wangemchukua kwa sababu ana jina lake. Mimi nimekuja Mafia Boxing kwa sababu wameona wanaweza kufanya kazi na mimi na uwezo wangu wameuona, jitihada zangu na discipline yangu, kwa hiyo wanataka mtu wa design hiyo. Kwa hiyo wameona mimi nafaa.
Labda mpinzani wako ambaye utaenda kucheza naye kutoka nchini Namibia tayari umeshaanza kumfuatilia?
Tulishamfuatilia tu Raid muda mrefu, yani naweza nikasema hivyo. Tumemfuatilia mimi, makocha wangu wote wameangalia. Kwa hiyo saizi tupo kwenye finishing ya kumalizia mazoezi ili tuweze kufanya kile tulichokifanya mazoezini.
Ni takriban kama wiki 2 tu zimesalia, labda maandalizi yako ambayo unayafanya, kambi yako kwa sasa iko wapi? Watanzania na watarajie nini katika fight hiyo ambayo utakwenda kucheza?
Cha kwanza naweza nikasema maandalizi, nimefanya maandalizi ya kutosha chini ya timu yangu. Nimepelekwa kambi, nimekaa kambi miezi 2, nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tu muda, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uzima tuweze kufanya kitu ambacho tumekitengeneza mazoezini.
Sasa rasmi upo chini ya Mafia. Ni wapi unajiona baada ya kuwa chini ya Mafia? Kabla ya kuwa Mafia ulikuwa una ndoto gani? Sasa hivi upo Mafia, ni wapi unajiona sasa kama bondia?
Kama mchezaji nilikuwa na malengo, nilikuwa na ndoto zangu, ila Mafia Boxing wamenipush kuelekea hizo ndoto zangu ninazotaka kuziendea. Kwa hiyo najiona sehemu nzuri baada ya kuwa Mafia.
Mwanzo mzee alikuwa anaongea na wewe nini kabla haujapata hii nafasi ya kuwa na Mafia, na sasa hivi ushakuwa na Mafia, mzee umekaa naye, mzee ni bondia mkubwa sana nchi hii, amekwambia jambo gani baada ya kuwa chini ya Mafia?
Kitu anachoniambia kila siku ni discipline tu, kuheshimu, kuto kulewa sifa wenyewe wanasema. Yaani kila siku ujifanye uwe mchezaji mdogo ili uweze kufikia ndoto zako. Ila ukianza kuota mabawa mapema unakuwa huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ndio hicho anachoniambia kila siku na ninamsikiliza.
Tukiongelea kwenye mabondia ambao wapo wengi Tanzania na sasa hivi ambao majina yao ni makubwa, wewe unajiona labda nani ambaye ni role model wako ambaye yani ungependa siku moja labda uwe kama yule kwa Tanzania hii?
Hapana, kwa Tanzania sina role model.
Kwa nje ya Tanzania?
Kwa nje ya Tanzania naweza nikasema role model wangu ni Canelo Alvarez.
Huko Tanzania bado hujaona ambaye yani unaweza ni labda kufikia, unavutia naye?
Unavutiwa naye wewe anavyocheza.
Hapana, yaani uchezaji wa Tanzania bado sijavutiwa nao kusema kweli.
Wewe labda una kipi kipya ambacho labda mashabiki zako wangependa kukiona?
Mimi kwa sababu gani naweza nikafafanua, kwa sababu naweza nikasema kwa kilo zangu mimi sijaona role model wangu kwa Tanzania, kwa sababu mimi na train speed, na kama mwili wangu kama unavyouona naweza nikacheza kama mtu mwenye kilo 55. Japokuwa mimi na kilo kubwa, lakini naweza nikacheza kilo kwa yani naweza nikacheza na speed ya naamini sana katika speed.
Mpaka sasa hivi umepigana,
Kwa hiyo Tanzania sioni bondia wenye kilo zangu anaweza akanizidi kwenye speed. Kwa hiyo si ndio maana nasema sina role model Tanzania.
mpaka sasa hivi kuna mapambano ambayo umecheza ya official yale kabisa, ni mangapi yanafika?
Niliocheza official ni 6, lakini baadhi ya 6, ukitoa 6 nimecheza fight nyingi sana, ukitoa amateur, maana yake mimi nimeanzia kwenye misingi ya amateur, nimetoka amateur ndo nimetani professional. Lakini kwenye record ukiingia fight ziko 6.
Sita na ushindi zote umeshinda.
Zote nimewin. Yeah.
Kwa nini? Kwa TKO au kwa KO?
TKO 4, 2 nimeshinda kwa point.
Shukrani mwanangu.
Yeah, asante.
Kwenda kumtambulisha, labda waeleze wa Tanzania ni nani na waweze kufahamu.
Nafikiri kama ilivyoonekana huko kwenye mitandao ni kweli kwamba tulifanya utaratibu wa kuweza kumpata bondia ambaye rasmi amejiunga na kambi yetu ya Mafia Boxing Promotion, na leo rasmi tumezindua au tumemzindua rasmi kuwa chini ya Mafia Boxing Promotion, naye si mwingine ni Amiri Rashid Matumla. Ni bondia mwenye kipaji kiasi, hakuna shaka juu ya hilo. Bondia ambaye ametoka kwenye migongo ya watu wa masumbwi, ni mtu mwenye kipaji cha hali ya juu, wazazi wake, baadhi ya ndugu zake. Kwa hiyo tukaona kuna haja kuwa naye karibu, kwa sababu ni kipaji ambacho kilikuwepo tu, hakina muendelezo wote, hana fights, amekaa nyumbani, manake unaua kipaji chake. Kona ili kuendeleza lazima aje Mafia Boxing Promotion kumpatia mapambano kwa wingi zaidi, ili afikie katika yale ambayo yeye mwenyewe binafsi anayatarajia.
Tarehe 28 mwezi huu kutakuwa na pambano, labda Amiri ambaye amejiunga katika Mafia Boxing atakuwa ni main card ama tuzoee kama bondia wengine ambao atakuwa katika undercard?
Ya, tarehe 28 Mafia Boxing Promotion tunafanya pambano pale kubwa sana kwenye ukumbi wetu wa Magomeni Sokoni, na Amiri Matumla ndio main card wetu ambaye yeye atapigana na bondia kutoka Namibia, Paulo Amavilo. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana. Kwa hiyo tuna bouts takriban 11, lakini yeye ndio main card wetu. Katika bouts 11, bouts 7 au mapambano 7 ni ya kimataifa. Kwa hiyo tumechukua mabondia wa Mafia Boxing Promotion, lakini pia tumechukua bondia kutoka nje ya Mafia Boxing Promotion kuchanganya kupata ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana kuja kupata burudani. Unajua Mafia hatuna jambo dogo sisi. Kwa hiyo watu waje waone ladha tofauti tofauti kutoka katika mabondia ya Mafia Boxing Promotion na mabondia ambao uko nje ya Mafia Boxing Promotion ya.
Kuna la ziada? Basi twende kwa Amiri.
2025 kuna mambo makubwa mengi tu kutoka Mafia Promotion, Boxing Promotion, na nikisema hivi kwa sababu namaanisha hii ni phase 3 ya knockout ya mama, na knockout ya mama kama tunafahamu, Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwenye michezo, na sasa tunaanza na Amiri. Amiri ametoka kwenye familia ya Masumbwi na tunaamini kabisa tunapokwenda kwenye phase 3 ya knockout ya mama, huyu ataiwakilisha vizuri Mafia Boxing Promotion. Lakini mbali na yeye, lakini kuna wapigana masumbwi wengi ambao kutoka Mafia wamejipanga na wamejizatiti. Hawa jamaa sasa hivi tumeweka wako kempu, na kama tunafahamu watu wanapokaa kempu ni kwa ajili ya kupambana, na kila wanachokipambania tunajua kabisa wanapambania ushindi. Na kama tunafahamu knockout ya mama, ukimpiga mtu kwenye pambano lile unapata milioni 10, ukipiga kwa pointi unapata milioni 5. Kwa hiyo sisi tumejipanga phase 3, lakini kwa mwaka 2025 mapambano yatakuwa ya uhakika na yenye viwango vya juu kabisa.
Kwa wadau.